Mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan, kuchaguliwa kwao mapema kunaleta sura mpya ya kwamba wananchi watakuwa wamepata muda mwafaka wa kuweza kutafakari kwamba watu hawa ambao ndio wagombea katika nafasi kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi wataweza kulitumikia taifa kwa weledi, kwa sababu wameonyesha historia kubwa, wameweza kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini pia tunawatambua uwezo wao wa kufanya kazi. Mfano, Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea kijiti kutoka kwa hayati Daktari John Pombe Magufuli baada ya kifo chake cha ghafla. Lakini pia Emmanuel Nchimbi alikuwa balozi, alikuwa umoja wa vijana, lakini pia ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ameweza kukiweka sawa Chama cha Mapinduzi. Kwa pamoja wana uwezo mkubwa wa kuiongoza nchi ya Tanzania. Lakini nikupe siri moja, ukimtathmini mtu bado mapema, ukamtambua, ukamtafakari ni namna gani aliyoweza kuyafanya siku za nyuma, na sasa unapoenda kusema kwamba tunampitisha ili awe mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais, tayari Watanzania wengi wanaelewa siri kubwa iliyopo kwamba Samia Suluhu Hassan hawezi kuwa na mpinzani nchini Tanzania, kwa sababu ni mama shupavu mwenye uwezo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa wa kulitumikia taifa. Kitendo cha kuhakikisha miradi yote ya kimkakati ikafanikiwa, lakini pia ameweza kuongeza miradi mingine. Nchi yetu ya Tanzania ilikuwa na tatizo kubwa la watoto wa kike kupata mimba katika umri mdogo. Akatafakari, akaona ni umuhimu mkubwa nchi yetu kila mkoa kuweka shule ya watoto wa kike katika masomo ya sayansi ili tuweze kupata wataalamu, marubani na wanasayansi ndani ya nchi ya Tanzania. Tuweze kuwa na maendeleo, ni lazima tuwe na elimu bora. Mama huyu ameweza kusaidia katika sekta ya elimu, lakini pia sekta mbalimbali, afya, hospitali nyingi kila wilaya zina vifaa tiba, zina madawa na watu wanapata ushahidi kwamba mama huyu ana uwezo mkubwa. Barabara zimeweza kufungua mipaka katika maeneo mbalimbali, mawasiliano ni mazuri. Tukienda katika swala la uwanja wa ndege, Magufuli alinunua baadhi ya ndege, lakini mama huyu pia ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuongeza pia ndege nyingine na zinaenda nje ya nchi na ndani ya nchi. Sasa ikumbukwe kwamba ukiwa na kiongozi ambaye ana uwezo wa kuweza kuitumikia nchi, akawa na uwezo wa kuangalia ni namna gani Watanzania wanahitaji kutoka walipo wasogee mbele. Mtu aliyeweza kushika kijiti cha mtu akakiendeleza, akakifanyia mambo mazuri, leo ukimpa miaka 5 ijayo atafanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu aliweza kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania kwa maono ya mtu aliyekuwa naye pamoja, Daktari John Pombe Magufuli. Lakini sasa hivi anaingia ulingoni mwenyewe ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo waliyafanya wakiwa watu wawili, na ndio maana ameweza kuchagua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia naye anaijua nchi ya Tanzania, anaelewa ni namna gani anastahili kuwa mgombea mwenza ili nchi yetu iweze kuendelea. Watanzania wenzangu, tutambue kwamba Samia Suluhu Hassan hana mpinzani na hata kuwa na mpinzani, na wapinzani wanaodai kwamba wanaweza kuja kugombea tunawakaribisha ili tuweze kuonyesha ni jinsi gani watakavyochukua kura kidogo na Samia Suluhu Hassan akiwa na kura nyingi, kwa sababu huwezi ukaenda ukamchagua mtu kwa maneno ya propaganda. Huwezi ukamchagua mtu ambaye amekuja na maneno ya kukukashifu, akakuletea maneno ya kukuchukiza, akakuletea maneno pasipo vitendo. Tunaangalia mtu aliyewahi kufanya vitendo, na Samia Suluhu Hassan ametenda mengi, hayana mjadala, hahitaji kuuliza amefanya nini. Kila mtu anaelewa nchi yetu ya Tanzania ilipokuwa, ilipo na inakoelekea, na ili iweze kufikia malengo yaliyokusudiwa ya kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na maisha bora yanayostahili, tumchague Samia.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.